Amepiga cross nyingi kuliko fullback yoyote yule uwanjani, awe wa Simba awe wa Yanga. Amecheza dakika 45, amezuia hatari nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye ulinzi wa Yanga. Yao Kouassi amecheza dakika 45, amepiga pinpoint passes za kuona goli kuliko hata wachezaji ambao wamecheza dakika 90. Huyo ndio Yao Kouassi. Yao Kouassi is back. Yao Kouassi is back.
Kama maliza, sogea tukamaliza, sogea tukamaliza.
Sasa wewe, kuna mwandishi kananiambia eti leo mnashangilia sare. Mimi Simba kwa rekodi za karibuni karibuni nilienda naye michezo 9 haja nifunga dakika 90. Labda asubiri extra time, asubiri matuta kama kule Tanga alivyopewa, goalkeeper anaruka nje ya mstari akapewa. Lakini dakika 90 za wanaume Simba hajanifunga mchezo huu wa 9 na wa 10 na wa 11 na wa 12 utakuja. Labda walete waamuzi wa ovyo ovyo kama wa leo. Nyewe waandishi, Zai, Latifa, acheni unafiki, waambieni viongozi wa mpira hawa waamuzi wadogo wadogo kwenye mpira wetu wanawakosea heshima. Linesman namba 1, linesman namba 2, nani anamzidi ubora Frank Komba? Honestly speaking, nani anamzidi ubora Frank Komba? Wanaenda kukopa waamuzi, viwanja vina matope. Leo tunaenda kuaibishwa Morocco, ametoka kuchezesha dabi kubwa kama ile, viatu vinanata. Sijaona faida ya kusafirisha waamuzi kwa sababu waamuzi wamezidiwa ubora na waamuzi waliokuwepo hapa ndani Tanzania. Magoli yenyewe na kama wanatenda haki. Alifanya Kasimu Mpanga akafungiwa miezi 6. Amefanya Mwinchui ameshushwa daraja. Sijui amefanya nani amepewa adhabu. Haya, na huyu mwamuzi wa leo offside ambazo alikuwa anasema za Yanga za uongo anaadhibiwa na nani? Ndio madhara kwenda kukopa waamuzi. Wakome, kwa sababu nimeweza kuulinda ubingwa. Sio tu kuulinda ubingwa na kuibia siri. Msimu juzi Yanga tulifika unbeaten 49. Leo tumeenda unbeaten ya 40. Bado mechi 9 tuifikie rekodi yetu nyingine. Azam FC simuoni. Simba mpaka waje msimu unaokuja huko kwenye ligi siwaoni. Kwanza kwa usajili nilivyochungulia wa Engineer Hersi sioni wakipona msimu unaokuja. Na nikuibie tu siri. Leo kipindi cha pili zile sabu ni za engineer. Zile sabu ni za engineer. Katumia tu busara. Kocha Pedro, naheshimu taaluma yako. Leo naomba nijaribu kucheza na mimi na Simba kwa kuweka kikosi changu. Mtoe Izra akuwa na game nzuri. Mtoe Damaro kwa sababu tayari ana kadi ya njano. Kawaeka wataalamu Yao Kouassi, kamweka mtaalamu nani katikati pale. Ukumbuke hata mtu aliyoingia. Depo aliingia mtaalamu. Mpira hujauona. Kipindi cha pili wao ndio walikuwa wanaomba Mungu. Na hii timu imekuwa sugu. Leo na kipindi cha kwanza dakika 10 hii timu imekuwa sugu, itakuja kumfubaza Mangungu. Yaani ni kama matatizo yalikuwa yanaisha dakika 10 za mwanzo. Kipindi cha pili mpaka mpira unaisha wanamrudisha mzee watu kwenye terrible situation. Kama Dube angeeka ile nadharia ya ukatili kwenye lango, kama Depo angekuwa makini, kuna moja Dube amekevu. Saizi mlikuwa mnamkimbiza Mangungu kama mlivyomkimbiza kwenye mechi ya Esperance de Tunis. Tumeumizwa na uwanja huu, tumefurahishwa na draw, tumefurahishwa na hawa wapumbavu kutoka kufungwa 2 mpaka mechi kuisha 2. Na nikuibie tu siri zai. Kama Yanga tungeongoza 2 kama wao walivyoongoza, wangeukataa uwanja mpaka kwenye mechi za ligi. Walai tena. Kama sisi ndo tungeongoza zile 2, Simba kesho wangeandika press release hawataki uwanja. Wamelilia geto lenyewe hawaliwezi. Yule Rushaina kumbe hajai hata kucheza kwenye matope. Kila akifanya leo akifanya fanya na dash, viatu vinamsaliti. Kwa mfano goli la Mwamnyeto, wangecheza kwenye kiwanja kizuri, tunajua ubora wa Rushaina, angeweza kudefend ule mpira, lakini wao wenyewe kwa kutaka kuonyesha kwamba na wao ni mwamba wanatukomoa Yanga, wamemleta Rushaina kucheza kwenye matindiga, wamemleta yule sijui nani Ismail Ture anaanguka anguka kama ana kifaduro. Wa kujitutumua mmemuona? Yaani leo sitaki mniulize. Leo najiuliza na najijibu. Wa kujitutumua mmemuona? Kuna beki modern football na kuna beki wa kujitutumua. Yao Kouassi dakika 45 amecheza vizuri kuliko wa kujitutumua. Kapiga cross nyingi kuliko Kibabage, katengeneza chance nyingi kuliko Kibabage, kazuia hatari nyingi za Simba kuliko Kibabage. Sasa yeye ndo anacheza kwa kuenjoy. Wewe ukicheza mpaka unataka kukata roho ndio unajikuta unajitutumua. Sisi tumemaliza shughuli yetu Mbweni, mwenzio akinyolewa zako tia maji. Tunaomba mechi na JKT ambayo tutacheza nao ya FA kwenye uwanja huu. Huu uwanja sisi tunaupenda ukiwa na matope.
Ila huyu hapa, huyu leo amezingua serious kweli. Amezingua, yani ile ni clear penalty. Sio kulilia, yani unaona mpaka umeona refa juzi alivyofanya Zanzibar, ndio anataka kufanya vile. Ni clear, afu ni mbili sasa za wazi.
Si ndio yule lakini ambaye alishangiliwa kwamba ndiye sahihi.
Nani alimshangilia?
Mashabiki wengi walifurahia.
Amezingua. Ametuzingua, ametunyima penalty ya bure. Yaani sisi kwa nini? Ametunyima penalty. Nimechukia yani. Wewe acha.
Kwamba mlistahili kushinda.
Yes, unaongea pole pole, tulistahili kushinda.
Kwa nini tusishinde? Dakika 87 tunapata penalti. Diarra kamshika mtu mguu hivi. Namuona kabisa anataka kuutoa, haki ya Mungu vile. Diarra anataka kutoa mguu wa mchezaji wetu. Anataka kumtoa kafara au?
Dabi haitabiriki.
Haitabiriki vipi wakati clear penalty babu? Nitakupiga wewe, nitakupiga. Nini? Sawa, lakini kwa nini ile nafasi ile tusipewe? Eh? Kwa nini tusipewe? Ah, leo wamezingua, lakini wewe ni watu tumecheza vizuri. Ah, mimi nimejisikia vibaya kwa kweli. Yaani sipenda kwa Yanga.
Kusikilize. Kutoka uongozi wa bao 2 mpaka kusawazishiwa zote mbili, inakuwaje?
Inakatisha tamaa sana. Yaani yote ya Simba lazima ajisikie vibaya. Yes, mimi ni mshabiki wa Simba, naipenda timu yangu. Nimekuja kufuata matokeo huku, timu imepambana vizuri, tumepata ushindi wa goli 2. Nikashangilia mpaka nikamaliza maneno. Watu wanasema usinene ukamara. Punde si punde, shwa shwa. Fya. Eh? Hii yani kwanza tumefunga ndani ya dakika 18 goli 2. Nikasema 12 nikasema sasa leo zile 5 we
Wanaruka kichwa wake wamewafanyia comeback.
ah, afu kwa nini wakae kwenye hii nyumba? Afu hii TFF hii. Ah, TFF hawa. Ah, TFF wanazingua sana. Hii huyu mzee bwana afu namheshimu.
Sio nyumba hii, ni nyumba ile kule. Nyuma ile.
Kwa nini watoke kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Kuna faini.
Sio kuna faini. Hili swala ni swala la kipuuzi kweli kweli. Ukiachana na mambo yote sijui tumedoa na nini, hili ni swala ambalo linatakiwa likemewe. Ni aibu kubwa kwa mpira wetu wa Tanzania. Yaani mimi naweza hili likipita kama watapigwa faini sijui ya milioni 2 sijui milioni 3. Haki ya Mungu ndio nitaamini kwamba Yanga anaongoza mpira Tanzania. Nakwambia.
Maeneo ya uwanjani lakini
Maeneo ya uwanjani vipi? Vyumba vya mazoezi vipo? Maeneo ya uwanjani vipi? Vipi? Wewe uliona wapi Zai? Hii imetokea Tanzania. Uliona wapi? Cairo hakuna dabi. Kenya hakuna dabi. Wewe ulishakuona timu ya Kenya na sijui mashemeji wanaenda kuazima nyumba ya jirani kubadilishia nguo. Uliona wapi? Nchi gani? Huu mpira wetu unaendeshwa kihuni sana. Hii TFF hii isipoangalia hawa Yanga hawa watadhalilisha. Mimi nakwambia, yaani chukua hiyo kwa sababu kilichofanyika ni aibu kwa mpira wetu wa Tanzania. Ni bora wangekata maeneo ya hapa hata wasiingie ndani. Mzee anataka nini kwani una baskeli yake kama za madafu?
Gap la alama 5 K limesalia pale pale.
Limesalia pale pale. Yaani zilikuwa zimebaki 2 yani. Ah.
Waamuzi wamezidiwa ubora na waamuzi waliokuwepo hapa ndani Tanzania. Magoli yenyewe na kama wanatenda haki. Alifanya Kasimu Mpanga akafungiwa miezi 6. Amefanya Mwinchui ameshushwa daraja. Sijui amefanya nani amepewa adhabu. Haya, na huyu mwamuzi wa leo offside ambazo alikuwa anasema za Yanga za uongo anaadhibiwa na nani? Ndio madhara kwenda kukopa waamuzi. Wakome, kwa sababu nimeweza kuulinda ubingwa.
Na unaamini
Sio tu kuulinda ubingwa na kuibia siri. Msimu juzi Yanga tulifika unbeaten 49. Leo tumeenda unbeaten ya 40. Bado mechi 9 tuifikie rekodi yetu nyingine. Azam FC simuoni. Simba mpaka waje msimu unaokuja huko kwenye ligi siwaoni. Kwanza kwa usajili nilivyochungulia wa Engineer Hersi sioni wakipona msimu unaokuja. Na nikuibie tu siri. Leo kipindi cha pili zile sabu ni za engineer. Zile sabu ni